Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK.MWANSASU.
Wengi tumeunganishwa na roho za mauti, hasa kwenye koo tunazotoka, kwenye makabila tunaotoka. Ndio maana magonjwa ni mengi, ndio maana shida ni nyingi. Mtu akikata tamaa ya maisha mwisho wake ni anaweza kujinyonga. Kwenye ndoa anasumbuliwa, kinachofuata ni mauti. Ukiona mgogoro wa ndoa umeanza ndani ya nyumba, kuna roho ya mauti amepita dirishani au mlangoni. Neno la Mungu linasema utaunganishwa nao katika mazishi. Utaunganishwa nao katika unafikiri ni neno lilimaanisha nini? Mmesikia wenyewe hapo, watoto wamechukuliwa. Nyie mnajua mnazika mwanadamu, kumbe mnazika migomba. Utaunganishwa nao katika mazishi. Mimi ninapokuombea na kuondoa kwenye hiyo roho, na ninatoa agano na ahadi kwamba hutaunganishwa nao. Manake kama kuna roho ya mauti kwenye ukoo unaotoka, kwenye uzao unaotoka, ukishaokoka ukiwa ndani ya Kristo, ile roho inakuachia. Hakuna tena nini? Mauti kwako. Ndio faida ya kuja kwa Yesu ambaye ni Kristo. Unajua wengi sana wanajiuliza kwa nini mimi huwa nakataza watu kwenye endaenda kwenye misiba. Ile ni rada inasomeka. Kwa nini huwa mnachukua hatua kwenda kwenye misiba? Si unasema na wewe akikutokea? Si ndio mnamaanisha? Usiokachwa. Kwa tunapojadili neno mazishi linasimama kwenye misiba au mauti. Naomba mnielewe vizuri hapo. Kwa hiyo hivi vitu lazima tuvikimbie. Manake hii roho ndani ya nyumba, ndani ya familia lazima tuikemee. Ndio maana tutaki magonjwa yawepo. Watu mnajiungamanisha kwenye vikundi vya kufa na kuzikana. Mna utayari wa kukaa na hizo roho ndani ya nyumba zenu. Na huku mmeokoka. Na chanzo cha roho ya mazishi, vifo au mauti ni dhambi. Kumbukeni hii roho mwanzo wake pale Edeni ilitamkwa imwandame mwanadamu baada ya kufanya nini? Kwa sisi tunapakatia dhambi. Hatari. Ndugu waabudu halisi, watu wa Mungu, wengi mko hapa mmeunganishwa na hii roho.
Ndio maana magonjwa hayaondoki, na kila mara yanakunyemelea, kila ukiombewa yanataka kurudi. Kuunganishwa na roho ya mauti. Neno la Mungu linasema hutaunganishwa nao katika mazishi. Wache wakutenge. Afu uzuri wa mauti hivi, ukifa wewe unajiona. Sasa unahangaika hivi. Unahangaika nini? Unajua nikifa nitakiwa nione watu walikuwa wengi. Utaona wapi wewe? Lile neno ujinga ndipo lilipokaa pa wanadamu. Watu wengi wameunganishwa na roho za vifo pasipo wao kufahamu. Tubadilike. Kumbukeni mimi nimetumwa kwa ajili ya kushughulikia madhabahu zako. Na kila changamoto na shida unayopitia chanzo chake ni ukoo unaotoka. Kwa kama ni magonjwa hayatoki ndani mwako, ni huko huko kwenu. Wewe ukiona unapenda sana misiba, hiyo roho iko ndani mwako. Wewe ukitaka kujifunza, nenda sana misibani. Kila ukilala unakumbuka zile cabbage na ile minyama ya msibani. Kila muda unakumbuka yale madudu. Maana yake tayari ile roho wa mauti, kwa sababu kila msiba lazima cabbage na minyama wachanganye, si lazima iwepo. Ni roho. Ujumbe wa leo, dalili za mtu aliyeunganishwa na roho za mauti. Dalili za mtu aliyeunganishwa na roho za mauti. Moja, kama umekuwa unaota ndoto za watu waliokufa, hasa wale unaowafahamu, tayari jua kuwa wewe umeunganishwa na roho ya mauti. Kama umekuwa unaota ndoto za watu waliokufa, hasa wale unaowafahamu, tambua na wewe kwamba kuna roho ya mauti umeunganishwa nayo, iko ndani mwako. Nimetumwa kwa ajili ya kuleta maarifa. Hizi ni mbinu. Wengi kama kanisa tumeokoka, bado tunatembea kwenye matatizo na shida, ni kwa sababu hatuna maarifa kama haya. Kwa kama unaona hicho kitu kipo kwako, shughulikia. Lakini tunashughulikiaje hata Biblia huna? Jamani, wewe mwenyewe ulikuwa unatokea unasema unanisema na kwenye ndoto kalikuwa anakuja kabibi, kanasema lazima unioe kabibi. Umri ulio nao. Una mke? Hutaoa. Ndoa ni ulimwengu wa roho. Manake wewe ukioa hapo ulipo, kama hujakaa vizuri na kukombolewa kwako, kesi itakuwa kubwa sana ndoa yako. Kila siku ni migogoro. Hata ungetenda jema kwa mkeo, bibi yupo kati, anavuruga.
Kwa watu wa Mungu, hizi ni dalili mojawapo zinazotambulisha kwamba nyumba zetu, malango yetu yamewekewa roho ya mauti. Na mauti inapokuja inatokea, watu wa Mungu, hayakosekaniki magonjwa. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa sababu lazima, manake ndani ya nyumba zetu, ndani ya nyumba yako magonjwa hayatapungua. Huko mara hapo unateseka nayo magonjwa, tayari kuna roho mauti yuko ndani mwako. Yesu alikuja kwa kusudi, kwa ajili ya kuifuta hiyo roho. Wengi hawaamini kwamba hiyo roho inafutwa, wengi hawaamini. Ndio maana watu wanasema, wewe huendi kwenye misiba ya wenzio, wewe utakufa. Wewe ni wewe, wenzio tulishakufa tukafufuka. Sisi ni wapya, hatuwazi umauti kwa sababu sio watenda dhambi. Mauti yote chanzo chake ni nini? Ni dhambi, watu wa Mungu. Kabla ya dhambi mwanadamu kulikuwa hakuna roho ya mauti. Kwa nini tunashindwa kufunguka? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Mbili, kama kwenye ukoo wenu kumekuwa na misiba inayojirudia rudia kwa mwezi au mwisho wa mwezi, hasa ule wa 12 au kila baada ya mwaka, tambua kwamba ukoo wenu una agano la mauti. Tapeleka sana mashuka, si ndio tabia ya Wanyakyusa kule. Wakifiwa tu ulikuolea lazima upeleke shuka, lazima upeleke sijui mpunga, lazima ubebe sijui ndizi. Unaenda kulia nini? Msiba. Sasa nyumba uliolea ina roho ya nini? Kila mwezi wanakufa, utabeba sana. Inafika sehemu jamii sasa imeingia hadi kwenye hivi vikundi, kuanzia vijijini mpaka mjini, vya kuja kuonwa wakati wa matatizo. Kule kwetu wana tabia moja Wanyakyusa kwenye hivi vikundi, kwenye misiba. Yaani ukitokea msiba nyumbani, wewe ambaye ni mwana kikundi, acha. Hao sasa wataleta, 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 wataleta. Wewe ambaye waleti unatamani kuwe na nini? Mimi nafundisha. Ukatokea msiba pale nyumbani kwetu, ndo naanza kuokoka okoka. Sasa mimi na mdogo wangu yuko kule, ndo bingwa hivyo vidudu huko bwana. Tumekaa pale, ana vikundi zaidi ya 100. Kwa jamaa amemkalisha tu pale. Hey, wadamuani. Hey, hey. Huyo mtu ukimpa leo elimu hii inayohusu kuikataa mauti, mambo ya misiba, hakuelewi. Kashaonja roho ya mauti. Manake hata nyumbani kwake anasubiri itokee. Anasubiri itokee. Kufa na kuzikana. Ndio manake. Mko hapa mna hivyo vikundi. Vinalenga nini? Vinalenga nini? Unasubiria nini? Mauti. Shetani mjinga sana. Vitu vya kijinga tu. Kama kwenye ukoo wenu kumekuwa na misiba inayojirudia rudia mwezi au mwisho wa mwezi, hasa wa 12 au kila baada ya mwaka, jua kwamba huo ukoo umeungamanishwa na roho za nini?
Za mauti. Subiri na wewe. Maanake subiri. Subiri. Wewe usifikiri kwa nini watu mwaka mpya unavyoingia wanaruka ruka na kuruka ruka. Wanaona pamepita. Kumbe haijatokea kwangu. Wewe si tulishaondoka huko. Nimeingia mwaka mwingine bwana. Mbona hujiamini? Kivipi? Wewe uliokoka unaanza, yani acha bwana. Namshukuru sana Mungu nimefika. Wewe vipi? Vipi? Umauti, changamoto yoyote inampata mwanadamu kutokana na dhambi, umetenda kosa. Wewe uliokoka mashaka yani? Yani nimekuja kufuta hizi injili mlizozoeshwa hizi. Watu wameokoka lakini hawana imani na Mungu walionaye. Lazima tuombe Bwana Mungu ametutetea. Ni haki yako wewe, si ni mtakatifu. Wewe unatembea kwenye haki ya misingi ya Kristo. Shida nini? Hutanielewa leo. Lakini yakupasa unielewe. Manake usitende dhambi. Kama ni mtenda dhambi na kama hatukuoni elekea una dhambi za kisiri, ndio maana hujiamini. Ndio maana hujiamini. Unajua nini? Unajua nini? Roho mauti chanzo chake ni nini? Ni dhambi. Magonjwa chanzo chake ni nini? Ni dhambi. Nini? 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 Injili yangu ngumu kidogo. Tatu, kama umekuwa unapata ajali za kujirudia rudia, fahamu umeunganishwa na roho ya mauti au kifo kinakufuata. Mauti ni roho inayotengenezwa. Kuna mtu amekwenda kwa mganga ili kukuharibia hatima yako. Anaambiwa lete sadaka, inachinjwa sadaka mara pale. Wanaanza kunena, mauti ikafanyaje? Ikatokee. Mauti anatoka mara pale kwenye ile madhabahu, anasafiri mpaka kwenye nyumba yako, anapitia dirishani. Na kama ulifunga mlangoni, agano. Kuna maagano yaliyo mengi tumeingia wenyewe. Mimi lazima niende ule msiba bwana, mimi watanitupa. Agano. Wewe uendi kwenye misiba ya wenzio, atakuzika nani? Ya unajua tunamwendekeza sana huyu roho mauti. Na amejenga vibanda kwenye familia nyingi na koo zilizo nyingi. Ndio nimetoka kuokoka tu, kawepo msiba nyumbani. Ili furuliza misiba, usilete masiara. Unasikia? Usilete masiara. Si wako wenye maagano. Hadi mitandaoni wanatuma, nimefiwa, nimefiwa, ili wachangiwe. Manake nyumbani wako baadhi ya watu wanaombea kila siku ili yeye. Na kuna mwingine utasikia yule kaka wa mjini hajaja siku nyingi, ungetokea msiba huku ili atokee. Afe nani? Afe nani? Unaona watu walivyo wachawi. Wengi misiba tunaisababisha sisi wenyewe, ndugu kwa ndugu. Ndugu anaombea msiba utokee wapi? Nyumbani. Tatizo litokee wapi?
Ili yeye waje wamuone, afe nani? Maana yake mtu ana maombi yake na ibada zake za kuombea hapa nyumbani. Tatizo lingetokea ili na mimi wanifidie. Ha. Haya, ukifa wewe wanamfidia nani? Mke wako. Kama umekuwa unapata ajali za kujirudia rudia, fahamu umeunganishwa na roho za mauti au kifo kinakufuata. Hii ni lugha. Kifo kinafanyaje? Mauti inakufanya? Inasafiri mauti, inatumwa. Neno la Mungu linasema hutaunganishwa nao katika mazishi. Namaanisha hutaunganishwa katika misiba au vifo. Ni neno la Mungu limesema, ni ahadi ya Mungu. Kristo ni ulinzi. Watu wa Mungu, Kristo ni ulinzi. Unapokuwa umepokea uokovu wa kweli, umepokea ulinzi. Hofu na mashaka inatoka wapi? Ndio maana tunasema tulikuwa mauti, sasa ni wazima, tulishakufa tumefufuka. Ukiwa ndani ya Yesu ambaye ni Kristo, hakuna umauti, hakuna shida wala dhiki wala matatizo. Haya yanayotupata sisi katikati ya kanisa, shida nini? Kila mtu utajijibu mwenyewe hapo. Bado ni wa dhambi. Bado watu ni wa dhambi. Isaya 14:20 utaipata hapo hiyo. Maana msifikiri mimi naongea tu. Isaya 14. Isaya 14 mstari wa 20. Mmepaona? Hutaungamanishwa pamoja nao. Pamoja? Wache wao, bado wanaabudu miungu. Wao wameokoka. Hofu ya nini? Kwani unakuwa mwoga? Kwa watu wa Mungu, kila mmoja hapo ulipo, jitafakari ulikotoka. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa? Lengo na kusudi, tunataka hicho kifungo kiondoke. Kila unapotaka utoke, Kristo wa ukweli anataka kukupatia kitu, bango linainuliwa. Sijui kama mmegundua ibada zinazoenda kwa mara hapa sasa, kila pepo anamuoji. Una nini? Unashtaka lolote? Hey, tuambie, Mungu ni wa haki. Huyu unamshikilia kwenye sadaka, kuna shida gani? Nataka tusikie. Hivi hapo una haki. Una haki. Kwa hiyo kila mmoja na kila mtu kumbuke maisha yako umepita wapi, ukoo wenu ulikuwaje. Ndio maana tunasisitiza sadaka ya kuvunja nini? Madhabahu. Zilitolewa sadaka, hayo roho yalitolewa masadaka hayo ya mauti. Unapoondoka tu kisha umebatizwa, hawakuelewi. Sadaka ya kuvunja madhabahu inakupa uhalali. Ndio kazi ya ile sadaka, kama ulikuwa hujui. Inakupa nini? Uhalali wa kumkataa babu yako, bibi yako, wala siseme lolote. Mungu ni wa haki. Anakaa pembeni akiona bango. Nani huyu Mwasweswe? Mwasweswe kwenu. Batige si nini na nini. Bwana, haya. Nenda mkamalizane afu ndo urudi, mimi nipo. Manake roho ya mauti.
Itaendelea huku umeokoka, shida bado zipo kwako. Neno la Mungu linasema hutaunganishwa nao katika mazishi. Tunapojadili mazishi, watu wa Mungu, tunajadili misiba au vifo. Mmenielewa? Kwa tusipende sana kujiungamanisha na hayo mauti mauti kwenye misiba misiba, mnakula kula yale mavyakula. Manake na wewe kuna siku kwako lazima hivyo vikundi, nasema mvikatae, namaanisha kila siku wanawafundisha. Umetoa zaidi ya miaka miwili, 10,000 10,000, hafu hujafiwa, hujapatwa na tatizo, ndani matatizo anaanza kudai. Umeenda kwenye tatizo la watu unaanza sasa tunatoa tu kwake, mimi mbona wanitolee? Ili utolewe lazima ufanyaje? Ufiwe. Kwa hiyo unaomba mauti, unaomba kufiwa. Binti yangu mi huyu lazima aolewe kwa harusi, mimi nimechanga sana za wenzangu. Wewe usimpeleke mtoto kwenye matatizo. Kisa tukanga mama amekalishwa hapo. Si mnaonaga mama mnakalishwaga kalishwaga pale. Unatofungwa tunguo wenyewe. Ni roho ya umasikini tu. Na kitu chochote kinachomilikiwa na masikini ni mauti ndani yake, ananenea ubaya. Jitahidi sana kuachilia moyo wako ili Mungu aachilie yaliyo mema. Na waomba watu wa Mungu, mabaya yote yakwepe sana. Ndio maana tunasisitiza jitahidi sana kuwa na fadhila, kumbuka ulikotoka. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa? Mnanielewa? Roho ya wivu ni mbaya, ni mbaya sana. Ina uwezo wa kukosesha vilivyo vingi. Shetani anajua wewe kesho kutwa unaenda kubarikiwa, anapanda hiyo roho. Kumbe wa kukubariki ndo huyo huyo aliyoko mbele yako. Kumbukeni, Mungu ili aweze kukubariki anatumia. Ukichukizana na wanadamu itakuwaje? Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha na maisha ni upendo. Mungu aliyenituma kushughulika na hizi madhabahu zinazosababisha roho ya mauti kwenye familia na koo mbalimbali, yeye anajitambulisha katika upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Watu wa Mungu, tujitahidi sana kutembea katika misingi ya haki ya Kristo. Magonjwa hayatakuwepo, umauti hautakuwepo. Tukumbuke chanzo cha magonjwa ni dhambi. Chanzo cha mauti ni dhambi. Ili vyote viondoke na visiwepo kwetu, tumbebe Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Manake tutembee katika utakatifu. Tukiwa watakatifu tutabarikiwa sana, wala tutatengeneza mauti kati ya wengineo. Mwambie jirani yako, shika neno. Mwambie tena. Amina. Watu wa Mungu, tusimame.